My third visit in Tanzania concerning financial inclusion. Financial inclusion is something that is extremely important for development. It is, we actually talk about access to financial services, but it's a possibility for men and women in the future to actually save, insure themselves against unforeseen risk, to actually really invest in the future, and to actually make payments and really digitize the whole economy, which is part of Madam President's very big ambition. So we're here to help. And we've actually had conversations with the Minister of Finance, with the Bank of Tanzania, Minister of ICT, of course with the President, but of course the most important, the women and the men in the markets, and also in the agricultural sector, which are needing all these services so badly, and to see what is actually stopping them to actually having a good utilization of these services and how we can actually help them. We are partnering with the government of Tanzania and with the many, not only myself, but also a lot of the partners that we actually are working with me, to really help Tanzania go to the next line. We have 58% of Tanzania now being included. We want to get to 100%, and we really have to make a fantastic reality for everybody and get your country more productive and more efficient. So, Madam, thank you so much for your wonderful hospitality, and we're looking forward to keep on working together with the wonderful work that you've actually done with international identities, having a interoperable payment system, to actually having fintechs coming into your sector, to actually have more competition and lowering sometimes the prices of the products actually being served today.
Ndugu wananchi, tulikuwa na kikao, mkutano kidogo na Mheshimiwa Queen Maxima. Yeye ni balozi wa Umoja wa Mataifa kwenye mambo ya maendeleo ya kifedha, lakini yeye anafanya kwa moyo wote kuona kwamba tunakuwa na maendeleo ya kifedha yanajumuisha watu wote, wakina mama, wanawake, wanaume, wakina mama walioko vijijini, walioko mjini, masokoni, wafanya biashara ndogo ndogo. Lengo ni kuona kwamba wote wanajumuisha kwenye matumizi ya kimtandao ya kifedha, kwamba wote wanafanya malipo kupitia mtandao, wote wanapata huduma zao kupitia mtandao, wote wanajiwekea akiba kupitia mtandao. Sasa Tanzania tumeanza, tumefikia asilimia 58, lakini bado lengo lake hasa yeye akiwa kama balozi wa Umoja Mataifa anataka kuiona Tanzania tunafanya malipo yote kwa kutumia mitandao na service au huduma zinatolewa kwa kupitia mitandao. Sasa kwa sababu tumeweza kufika asilimia 58, palipobakia sio pakubwa, tumemhakikishia ushirikiano wetu na kwamba tutafanya kazi kwa bidii pamoja nao kwa msaada wao. Tumewaomba sana waje watupe elimu ya kutosha, wananchi wote wapate elimu ya kutosha kuhusu hilo, alafu tutakwenda polepole na tutafikia pale palipopangwa na ulimwengu. Asanteni sana. Hiyo ndio ziara yake leo, na tumekuwa na mazungumzo mazuri. Wana msaada wa kutosha, watatuletea elimu na mambo mengine ili tuweze kutimiza hayo. Asanteni sana.